Katika mji wa Nyahururu katika kaunti ya Laikipia ilizinduliwa miezi 7 iliyopita, unaendelea kuchukua sura yake. Ni mradi unaolenga kubadilisha makazi yasiyo rasmi Nyahururu kwa makazi ya kisasa na ya bei nafuu. Mradi huu ulianza Januari mwaka 2025 na ambapo una majengo matano, kila mmoja lina ghorofa 10 na vyumba takriban 955. Kulingana na wasimamizi wa mradi huu Alex Serenge na Collins Kuria, ni kuwa unatarajiwa kukamilishwa mwaka ujao na umekuza uchumi wa wenyeji Nyahururu kupitia ajira ya zaidi ya watu 450 kila siku. Mwandishi wetu Laban Muhinda anatujuza mengi zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, Lois Nyambura ambaye ni mfanyikazi katika eneo hili alisema mpango huu umekuwa wa manufaa kwa wenyeji, kwani wengi wao hupata riziki kupitia ajira ya moja kwa moja, huku wafanyibiashara wengine wakitumia fursa hii kuuza bidhaa zao kwa wafanyikazi eneo hili.
It is a project that is benefiting the community, not just people like me, but people from various walks of life, people with various skills. They are able to benefit directly from this project through employment. On this project, we have cooks, we have chefs, we have skilled laborers and skilled laborers.
Kuna watu pia wamedevelop hapa hivi, wamedevelop skills. Umeingia tu kama mtu wa mkono ama umeingia kama intern, unatoka hapo ukiwa fundi, unatoka yani umekuwa umespecialize kidogo hapo hivyo.
Wakati huo huo, Alex Serenge ambaye ni msimamizi wa shughuli katika eneo hili anadai kuwa idadi ya wafanyikazi ambao ni takribani 450 kila siku, wakiwemo wanaume na wanawake, ni kiashiria kikubwa kwamba vijana katika mji wa Nyahururu na maeneo jirani wamekumbatia mradi huu. Vilevile amewataka wanawake kutoogopa kazi za ujenzi ambazo hapo awali ziliaminika kuwa za wanaume pekee.
Wanaume ni wengi kuliko wanawake. Wanawake wako karibu 50 na wanaume wako karibu 400. So idadi ya wanawake ni chache, na wale naweza himiza kwamba wanawake wasiogope hii kazi ya mjengo, sababu si kazi ngumu sana.
Maoni yake yaliungwa mkono na Elizabeth Wambui ambaye ni meneja wa usalama na Elizabeth Thuku, mwanafunzi anayefanya kazi katika eneo hili, kwa kusema kuwa wanawake sasa wanaweza kufaulu katika nyadhifa ambazo kijadi zimekuwa zikishikiliwa na wanaume.
Be bold, be brave, jitume bana. Hakuna kazi ya mtu na hakuna mahali huwezi penya. Jiaminie, ingia ndani. You will figure it out and mwisho wa siku lazima tu ujitume.
Ime advance masomo yangu na pia financially nime stabilize. Yeah, of course it is an assumption that it is a male dominated course, but it is not, and it is one of the best.
Kwa upande wake, Simon Wanyoike amewataka vijana kutochagua kazi, kwani kulingana na yeye ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wengi nchini Kenya hutokana na wao kuogopa kazi kama za ujenzi na kilimo.
Hiyo ni uzembe. Hiyo watu wafai kuwa lazy, unaona? Unajituma tu kwa life. Kazi ni kazi. Mahali tu unga itapatikana, unaona? Na life inasonga mbele.
Kando na kuajiri zaidi ya vijana 450 kila siku, mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wenyeji 900 kutoka Nyahururu. Nikiripotia TV47 kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Kwingineko ni kwamba chama cha National